Unajua kilimo hai kusema kweli kinahitaji hela. Hela, lakini sio hela ambayo vijana wanaifikiria. Unajua kijana ukiongea mambo ya hela anachukua ile hela ambayo anatoa mfukoni. Lakini hivi vitu ambavyo viko tu ambavyo vimetuzingira sisi kama hii mimea yetu ya kiasili ambayo unaweza tumia kutengeneza hizo mbolea, kutengeneza madawa, kutumia katika mashamba. Lakini sasa kijana ukimwambia jitwike katika hii kilimo hai, ile yeye ukimwambia tengeneze hizi tunaziita zai pits, inakuwa ni ngumu. Ukimwambia afuge kama ni kuku, afuge na mbuzi, apande na spinach hapo kando ambayo tunaitaga ile tunaita kitchen garden, kwake anaona inakuwa ni kazi ngumu. Ndio maana unaona vijana wengi wanaonelea ni bora wafanye kile kilimo cha ambaye ataenda pale katika agrovet anunue dawa akuje apige shamba lake ambayo inaua wadudu kwa urahisi. Jambo la kwanza ambalo nimejifunza, kuna kilimo ambacho tunaona kwamba unaweza fuga inzi, lakini sio inzi yote yule. Kuna wale inzi ambao wanasayansi wameangalia na wanaona kabisa wako na muhimu. Hao inzi kuna wakishalishwa chakula, kuna ile chakula ambayo mabaki ambayo tunapata kama pale sokoni ama pale kwako nyumbani, mabaki ambayo yamebakia, hayo mabaki ukiyakusanya vizuri ukiwekea wale inzi, watatagia mayai pale, watatoa wale viwavi ambao sasa hao viwavi ndio baadaye unaweza wachukua ukafanya nini, ukawalisha kwa wale kuku wako. Vile vile pia tunaambiwa wale viwavi wakishatoka pale kwa ile nyumba yao, ile nyumba pia unaweza itumia kama kutengeneza mbolea, pia ukapeleka katika shamba mimea, ukiweka pale katika zile shina zako ambazo kama umepanda kama ni mahindi ama ni miti, ile mimea itaweza kupata chakula bora ambacho kitaisaidia kustawi.
From evidence that we've seen in this particular farm, somebody can begin small. Somebody can, with the little money that somebody has, somebody can begin small and be able to grow with time. Agroecology, basically, you form a circular system where one product or a byproduct from a particular process can be able to be used within the farm setup. Everything depends on one another. You see that the farmer had some cows which he is able to get milk, and some of the wastes can be used to make biogas, which can be used in the kitchen setup. The bioslurry can be used to also make up repellents which can be able to repel pests in the farm. So that's an organic way in which you can be able to repel pests which bring diseases to the crops. And there also one can also be able to fertilize the farm, because we talk about issues of fertilizing the farm within the rural setup. You don't need to go, because of late we've found that the cost of fertilizer has really gone up. In as much as it's coming down currently, it's just because of the government subsidy. But we want to make farmers to be able to fertilize their farm, notwithstanding the market prices of fertilizer or what have you. We want them to be able to use the resources within the community, within the homestead, to be able to fertilize their farm and to be able to grow and produce. So we encourage youths to actually take this up as to take agroecology up as something that they can be able to do to improve themselves, not only economically, but also socially. If something makes sense economically, they'll be able to take it up. And agroecology is something that's not being practiced by many people. So, in the process of adoption, there are always early adopters and we always have late adopters, laggards, late adopters. So we want to believe that with time, as more people, what we want to encourage as an organization, we encourage our farmers to be able to visit some of these model farms. They'll be able to see practically. We love things that we see. Generally, adults love things that they see practically, so that they can be able to go and implement.
I use fertilizer, I use pesticide. I've really learned a lot in this forum, this agroecology forum. I've really learned about you don't really need a lot to do agroecology. It's cost effective, it's cheap, and I think it's good to our environment. We should not look for white collar jobs. There's a lot of space. There's a lot of work in agriculture. If we do small, small innovation, we don't have to, it's not rocket science to do these innovative practices.
We are training, you not doing it from the water that you use.
We replanted 800 ripple rootstocks last season. So we are looking forward for every season we put in of varieties and a good diversity for herbs. From Meru, Mount Kenya. So that's where I get from. So when you use charcoal and I have a hollow place katikati, inakuwa ni charcoal killer. Vera inahitaji kuwe more consistent ndio uweze kutuliza makali ya mchwa. So pia ilikuwa ni mchwa ni kuonyesha how they flower as young as they are. So the advantage with starting in a rootstock, two, humus or forest fertile soil. So the microbial life is very high. Kuko potassium na humus also a good source ya kama ni firewood, any source of energy. So that is the strategy. Maana si ingekuwa imewekwa fish. We have a challenge ya we have porous fence. So we use the drip irrigation, but faced with some small challenges, squirrels na the husk, that is mycelium, a family in the same ya micro.
Kwa chukua desert locust.
Hizo nini?
Hizi nini hizi?
So immediately ukiweka nazo zinakuja kusaidia kuvuna. Samaki za Athi River zenye zimezoea pale mnaziona pale. Machine that pia ikiwa kwa shamba, it also helps a big way in repelling the pests. So it's good to keep dry our guavas.
Hapo ndio mwisho.
As well as 30, 35%.
Usipitwe na black soldier fly.